Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Sawa, na kama ambavyo tunakujuza toka hapo awali kwamba tunaendelea kukujuza yale ambayo yamejiri, na moja kati ya taarifa ambayo tunakujuza hapa ni kuhusiana na tukio ambalo litatokea pale kesho katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Ni katika maombezi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utendaji wake wa kazi uendelee kuwa imara zaidi, lakini pia awe na afya tele, lakini pia kwa ajili ya kuombea taifa la Tanzania amani pamoja na mshikamano uendelee kama kawaida, huku tukiwa tunaendelea kupendana.
Na mshikamano, tuendelee kupendana. Yeah.
Sasa jana katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishuka pale Mama Denise, anaitwa Denise Bucumi Nkurunziza.
Nyerere, yeah. Mgeni rasmi. Okay.
Mama Nkurunziza huyu ambaye yeye alishuka jana pale akitokea nchini Burundi, na kama ambavyo tumesikia watumishi mbalimbali, lakini pia wakishirikiana na taasisi ya Mama Samia, Jicho la Mama Samia, walikuwepo pale katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mara baada ya kushuka basi akapata nafasi ya kukutana na wenyeji wake wakiongozwa pamoja na Bishop Maboya, na yeye alikuwepo pale ya, kwa hiyo walikuwepo watu wako wengi sana, lakini hapa tukamtazame mwenyekiti wa taasisi ya Jicho la Mama Samia Suluhu Hassan akizungumza na waandishi wa habari kiwemo Top TV Plus mara baada ya kumpokea mgeni huyo rasmi, na huyu ni Abdallah CCM, yeye ni mwenyekiti Abdallah CCM, jina maarufu Abdallah CCM, yeye ni mwenyekiti wa Jicho la Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Nkurunziza amefahamika hivyo. Okay. Yeah. Ndio. Okay. Okay. Yeah. Anaitwa Abdallah CCM. Okay. CCM. Penda hiyo.
Sasa hapa yeye anazungumza lengo la kumuita kwanza Mama Denise Bucumi Nkurunziza kuja nchini Tanzania, lakini pia na shughuli nzima jinsi ambavyo itakuwa.
Ni nini?
Yeye anazungumza hapa na maandalizi kwa ujumla yako vipi. Twende tukamtazame mwenyekiti wa Jicho la Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuko hapa kwa ajili ya kumpokea Mama Denise Nkurunziza, mke wa aliyekuwa rais wa taifa la Burundi, ambaye tumemwalika sisi kwa kushirikiana na kanisa la Calvary Assemblies of God kuja kuongoza maombi ya kumwombea rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa zima, ili Mwenyezi Mungu azidi kumweka katika kiti chake katika hali ya utulivu na amani, na aendelee kuliongoza taifa hili mpaka pale mwenyewe atakapoona kwamba inafaa sasa na taratibu zitakapokuwa zimeishia hapo. Kwa hiyo tunataka aongoze kwa utulivu, kwa utaratibu na kwa amani, ili kusiwepo na hali ya misukosuko, aweze kufanya kazi vizuri. Mama yetu anafanya kazi vizuri, tunataka kumwombea apate baraka zaidi kutoka kwa Mungu na apate ulinzi kutoka kwa Mungu. Maadui ni wengi, lakini maadui wa nafsi huwezi kuwaona, maadui wa nafsi huwezi kuwasikia, lakini Mungu anawaona na kuwasikia. Kwa hiyo tumemuomba Mama Denise Nkurunziza, kihalisia yeye ni mtumishi wa Mungu, mwenye hofu ya Mungu, anayetambua na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo atawaongoza waumini wa dini zote hapa Tanzania, wakiwepo Waislamu, Wakristo na madhehebu mbalimbali. Na tunatarajia tukio hili baada ya kumkaribisha tarehe 20 na tarehe 19 atakuwa Diamond Jubilee, tukizindua maombi hayo, na wananchi wote mnakaribishwa, wote wa dini zote, jinsia zote mnakaribishwa Diamond Jubilee. Tunawakaribisha kama taasisi ya Jicho la Mama Samia, wananchi wote, na wale ambao mtakaokosa muda wa kufika basi angalieni kwenye TV na tuongoze maombi kipindi ambacho mama atakapokuwa analiombea taifa, basi tunaomba wananchi wote msimame kuiombea nchi, msimame kuombea uadui kwa rais pamoja na nchi uondoke. Tunajua maadui ni sisi na wema ni sisi. Kwa hiyo Mungu ndio anayewajua maadui na ndio anayewajua wema. Sisi tumesimama katika kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu tunapata fursa ya kuomba kwa pamoja.
Ni mwenyekiti huyo wa taasisi ya Jicho la Mama Samia, Abdallah CCM, akizungumza jana mara baada ya mgeni rasmi kuingia pale katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam.
CCM.
Lakini mara baada ya hapo, Apostle Anna pia na yeye alizungumza akiwa ni mmoja kati ya mitume ambao watashiriki mwanzo mwisho tukio hili kesho katika uwanja wa Diamond Jubilee, akizungumza furaha yake pia kwa ujio wa mgeni huyo, lakini pia akizungumza kwa jinsi ambavyo Watanzania wanatakiwa kujitokeza kweli kweli kwa ajili ya kushiriki tukio hili muhimu Tanzania.
Siku ya leo tuko hapa airport kumpokea mama yetu Mama Nkurunziza. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mgeni wetu tuliyekuwa tukimsubiri kwa muda wote amekwisha ingia, na kwa kufika kwake tunaona ni mwangaza mpya wa nchi yetu ya Tanzania kwenda kiwango kingine cha imani katika nchi yetu. Kwa hivyo tunayo furaha kubwa sana, na sasa hivi kwa kumpokea ndio anatoka mahali hapa na kuelekea eneo maalum. Kwa hiyo nitoe wito wa Tanzania tumpokee kwa pamoja mama yetu huyu. Ni mama aliyejaa utukufu wa Mungu, ni mama aliyejaa mapenzi makubwa ya nguvu za maombi. Kwa hiyo anapoelekea tukubali wote kumpokea kwa furaha, kwa kuwa Mungu ameikumbuka Tanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwa kanisa, lakini pia tumpokee kwa shangwe kubwa, kwa kuwa mama yetu ameshafika na tumeungana na jicho la taasisi ya rais wetu Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo tuko naye pamoja hata majira haya kwa habari nzima ya mkutano ambao unaendelea siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tayari mgeni wetu tumekwisha mpokea, hivyo tunatoa wito wa Tanzania wote wale wenye mapenzi mema ambao wamekaa mkao wa kuinua mambo ya kiroho wakaribie.
Naam, ni Apostle Anna huyo akiwa ni mmoja kati ya wale ambao waliambatana vyema na baadhi tu ya viongozi ambao walifika jana pale katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam kumpokea Mama Denise Nkurunziza ambaye ndiye mgeni rasmi katika tukio ambalo litafanyika kesho katika ukumbi wa Diamond Jubilee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa kwa ujumla la Tanzania.
Na taifa kwa ujumla.
Sasa hapa pia akazungumza katibu, huyu ni katibu kutoka Jicho la Mama Samia, taasisi ya Jicho la Mama Samia.
Okay.
Na yeye pia alizungumza, anaitwa Shaweji huyu, alizungumza kwa ajili na yeye kwa jinsi gani ambavyo wamepokea ugeni huo, lakini pia akiendelea kutia msisitizo wa Tanzania kujitokeza kweli kweli katika tukio hili hapo kesho katika uwanja katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Ujio umetufurahisha, tunaamini malengo na madhumuni ya ujio huu yatafanikiwa. Tupo tayari kumpokea na tupo tayari kufanya naye kazi. Wito wangu kwa Watanzania wajitokeze pale ambapo tuna matamasha na makongamano, wahudhurie kwa wingi ili wapate ujumbe kutoka kwa mgeni wetu.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.